Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Hali ya miundombinu ya soko la Madenge Temeke mkoani Dar es Salaam imeendelea kuwa mbaya kutokana na paa la soko hilo kuwa chakavu, huku wafanyabiashara wa soko hilo wakiomba serikali kuwasaidia kutokana na kufanya biashara zao katika mazingira magumu. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema hali ya soko hiyo ilivyo kwa sasa, hata wananchi wamekuwa hawafiki kwa wingi kujipatia mahitaji yao kama hapo awali, jambo ambalo linawarudisha nyuma kibiashara.
Miundombinu ya soko letu ni mibovu. Mvua ikinyesha maji yanajaa, wanunuzi hawaingii, wafanyabiashara wenyewe wanakimbia, ndo kama mnavyoona mabanda meupe hayana wafanyabiashara. Soko limechoka kwa ujumla. Huku kulikuwaga na barabara ya hapa nje, palikuwa na stendi ya daladala, wameiondoa.
Tunaiomba serikali itufanyie matengenezo ili soko la Madenge. Hasa Mama Samia akituona atusaidie, na sisi tukiwa kama wanawake ambao tunashughulika kama hivi.
Tunaomba itusaidie msaada kama hivyo, tujengee, tufanyie miundombinu kama hivyo ndani humo, atutengenezee kama ni mitaro nje, maji yasiingie humo ndani.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Mbondo wilayani Nachingwea mkoani Lindi wamelalamikia kukosa maji baada ya chanzo cha maji cha awali kilichoweza kuhudumia zaidi ya vijiji sita kuchafuliwa na wachimbaji wa madini. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema maji hayo ambayo chanzo chake ni mto Mbwemkuru yamekuwa msaada kwa wananchi wa kijiji hicho, ambapo baada ya kuwaita wataalam kutoka wakala wa usambazaji wa maji vijijini RUWASA wamesema maji hayo yamechafuliwa, hivyo ni vigumu kuanzisha mradi wa maji kwa sasa.
RUWASA kwa juhudi zao watuweze kutufikishia maji kijijini kwetu, na sio kwetu peke yake. Ina maana kero hii ni maeneo yetu ya yote ya kuanzia kata yetu ya Mbondo. Yani tuna kero sana kuhusu maji, wakati haya maji yapo hapa.
Maji ni shida hapa. Tuna mto Mbwemkuru kama vile ulivyoona, umetembelea pale, lile bwawa lina maji mengi, lakini sasa tungekuwa tumefurahi sana maji yangeweza kufika kwenye mji wetu hapa, tungeneemeka sana.
Inavyosemekana shughuli za uchimbaji wa madini, basi tumekuja kukuta uchafuzi wa aina hii wa chanzo hiki. Sasa baada ya kuona hivi, nimeona siwezi kuendelea na hatua zinazofuata za usanifu wa mradi, ni vyema nikatoa taarifa kwenye uongozi wa wilaya kuja kujionea hali halisi ili tuweze kutafuta njia ya kunusuru hali hii ili tuweze kutumia kama chanzo cha maji.
Kwa habari ambazo ninazo mimi kama mheshimiwa diwani wa kata hii na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, kuna wawekezaji ambao wanachafua huko maji juu kuanzia mto Mbwemkuru wachimbaji wa madini, lakini nikamwelekeza injinia na yeye akaenda kumwelekeza mheshimiwa mkuu wa wilaya, na yeye amechukua hatua ya kuja kuangalia kazi hii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi, mashabiki wa mpira na watumiaji wa barabara kwenye eneo la barabara ya taifa uwanja Benjamin Mkapa wameomba urekebishaji wa baadhi ya taa za barabarani ambazo huelekea uwanjani hapo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa kufuatia kuchezwa kwa baadhi ya mechi majira ya usiku, watu wamekuwa wakipata changamoto kutokana na giza kwenye barabara hiyo.
Ningeomba serikali iweze kuboresha kutengeneza taa kwa kuzireplace eza zilizoharibika na kuziweka zilizokuwa mpya, ama kuweka angalau ulinzi endapo kama zikaa zima ghafla, basi wana Tanzania wanaopita kwa miguu waweze kupita kwa usalama, ili kujihakikishia mali zao zinakuwa salama kabisa, na wao pia wawe huru kutembea nyakati zote, maana hii ni nchi yenye uhuru, mtu ana uwezo wa kutembea muda wowote ili mradi tu asivunje sheria.
Kuhusu miundombinu ya taa mimi nahisi ni kuongeza channels. Yeah, channels za umeme, maana hapa nahisi tunategemea channel moja ambayo bila shaka itakuwa ni ya magereza. Kwa hiyo bila shaka natamani au ikiwezekana waongeze channel nyingine labda inayotokea huku Wailesi au vipi, kwa ajili ya kuepusha usumbufu, maana unakuta kuna channel ya huku magereza imekata umeme, hii ya Wailesi na umeme. Kwa hiyo wajaribu kuunganisha channel zote ili huku kukifeli huku kufanya kazi. Kwa mfano tuliona juzi Taifa taa ilizima.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.